Wakorosho wasimame hapa, wako hapa, vyama vikuu vya ushirika vya korosho vile. Mheshimiwa Rais, zao lile la korosho lilianguka mpaka tani 180,000. Mwaka jana wamemaliza kuzalisha zaidi ya tani 330,000 kwa kuwapa ruzuku ya bure wale mabwana wale. Leo Mheshimiwa Rais, na ni vizuri kaeni, ni vizuri tu Watanzania wote wakaelewa. Unaingia madara, unachukua mamlaka ya nchi hii. Growth ya sekta ilikuwa 2.7%. Asilimia 2.7 ndio sekta hii ilikuwa inakuwa ukuaji wake. Mwaka wa kwanza ulivyoongeza bajeti tu na kuanza kupeleka hela kidogo kwa maafisa ugani kufanya nini, sekta ikakua kwa asilimia 3.3. Mwaka uliopita sekta imefika asilimia 4.2 na mwaka huu tunataraji tutafika asilimia 5. Ndio lengo walotupa watu wa mipango, litafika. Export, Mheshimiwa Rais, imetoka dola milioni 800. Leo export ya mazao ya kilimo imefika dola bilioni 2.3 kwa mara ya kwanza. Upatikanaji wa chakula ulikuwa asilimia 110. Leo msimu uliopita tulifika asilimia 124. Msimu huu ambao tumemalizia kuvuna tulijiwekea lengo la kufika asilimia 130. Tumefika asilimia 128. Asilimia 130 ni lengo lililowekwa kwenye mpango wa maendeleo la mwaka 25-26. Tutalifikia lengo hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu huu wa kilimo tunaoanza mwezi wa 10. Hii ni investment unayofanya, na bado hapo my irrigation scheme ambayo tumeanza kujenga hayajaanza kufanya kazi. Mheshimiwa Rais, unatoa fedha kwa ajili ya vijana waende kwenye kilimo ili tuweze kuwasaidia, iwe ni sekta muhimu katika ajira. Haya mambo yanahitaji, wazungu wanasema a big heart, moyo mkubwa wenye kuweza kuvumilia. Sisi tulioko kwenye kilimo tunasema asante sana mama, tunakushukuru sana hii kazi unayoifanya katika sekta hii, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakulipa kila la kheri. Nimalize kwa maafisa ugani. Tumeomba, tumepewa na tutaendelea kupewa. Tunaomba haki zetu, haki zinaendana na wajibu. Niwaombe sana, twendeni tukatimize wajibu wetu kule mashambani kwa watu wetu tunaowahudumia. Wakulima wa nchi hii sio wajinga, wana akili sana. Ndio maana wamelifanya taifa hili kuwa imara na limeendelea kuwa salama, halina njaa, halina nini, kwa sababu ya kazi zao. Twendeni tukawatumikie kwa uadilifu, tuwape support tunayohitaji, wanayohitaji, ili waweze kutuondoa kwenye umaskini wa taifa letu na kulifanya taifa hili kuwa huru kwa asilimia 100. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, karibu uweze kuongea na wananchi hawa.
Ya, naam, naomba tusimame wote. Ushirika oye! Maafisa ugani oye! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Tukae.
Kabla hamjakaa, nakushukuru MC. Kila mmoja mwambie mwenziwe nani kama wewe. Aya, tukae kitako sasa. Kilimo oye! Maafisa ugani oye! Maafisa ushirika safi. Haya, Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Ulega, Waziri wa Mifugo, Mheshimiwa Mchengerwa, Waziri wa TAMISEMI kwenye Ofisi ya Rais, Mheshimiwa Jenista, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Bunge, Sera na Uratibu. Waziri gani tena nimemwacha? Mawaziri mliokuwepo na manaibu mawaziri wote mlioko hapa, Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Balozi Kusiluka, waheshimiwa wabunge mliopo, kama kuna wabunge wa mkoa huu, lakini kamati ya bunge Kiongozwa na makamu mwenyekiti mrefu sana. Aja nimechunguza kitu kimoja. Watu wa saizi ya Mariam usiwape microphone. Kwanza wanakuwa wana sauti kali nzito. Msikilizeni Mchengerwa.